Vijana wa Kitanzania, lakini kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Akasema kwanza yanatufundisha kwamba lazima tuwe na ndoto. Leo katika pitapita zangu kwenye kutafuta taarifa za hayati Ndugai, nilipata kusoma sehemu ikielezea historia ya maisha yake. Ilieleza kwamba miongoni mwa ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuja kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nilimweleza mkuu wa wilaya kwamba hayati Ndugai amefariki akiwa ameishi ndoto yake ambayo ilikuwa ni kuwa spika, na uspika huo aliupata miaka 15 baada ya kuingia bungeni. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alieleza kwa mapana na marefu, na ukimsikiliza mazungumzo yake alikuwa na busara na hekima nyingi sana. Akasema